DOSSA. Moja ya kitu ambacho kimemake headline kuhusiana na ule mchezo ni kuhusu Ibrahim Doumbia. Uaminifu ulikuwa mkubwa sana kutokana na takwimu zake ambazo zilionyesha wakati anaingizana pale Msimbazi. Chance mbili 1v1 anakosa. Ni sahihi kumtafsiri kwenye mchezo mmoja kwamba ule ndio ubora wake na Simba wakate tamaa?
Ibrahim Doumbia mimi bado naamini ni mchezaji mzuri, licha ya kuwa amekosa nafasi za wazi, licha ya kuwa hakuwa na mechi nzuri, lakini takwimu zake zinaniaminisha na zinanifanya niamini kwamba huyu ni mchezaji mzuri. Bushiri, mchezaji mzuri anapimwa na mambo mengi, anapimwa na mambo mengi, na ubora wa mchezaji unaonekana namna anavyozitumia dakika alizopewa. Sasa huwezi ukamjaji Doumbia kwa sababu alikosa tu chansi. Hebu niambie, duniani ni mchezaji gani ambaye akosa nafasi? Mimi kushuhudia mechi moja, Leo Messi yeye na kipa katoa nje. Mimi nishashuhudia mechi moja Cristiano Ronaldo yeye na goli katoa nje. Je, tuwajaji wale hawajui mpira? Je, tuamini wale hawajui mpira? Ndio maana nikasema Doumbia anatumia mashindano ya Kagame kwanza kujitangaza, lakini pia kutengeneza chemistry. Sisi watu wa ball tunasema nini? Chemistry, si ndio?
Watu wa boli sasa.
Nyinyi watu wa habari mnahitaji
Watu wa habari kutengeneza muunganiko, combination, muunganiko ya.
combination, si ndio? Na niliwahi kukuambia changamoto ya Simba msimu uliopita ilikuwa ni striker katili.
Sasa yule ni katili kweli ambao anamzungumza Simba ambao alikuwa anamuita.
Wewe umemwonaje?
Nimemuona na nakuuliza yule ni katili.
Sawa, wewe umemwonaje? Usicheke, umemwonaje?
Mimi nimekuuliza, mimi nimemuona amekosa clear chance kabisa.
Yes.
Iwe ni katili ambao walikuwa wanamzungumza Simba wanamhitaji kwa ukubwa zaidi.
Sizungumzii Simba, nazungumzia ubora wake,
Sawa.
takwimu zake, uzoefu wake. Mchezaji anapocheza kwenye ligi akifunga goli 17, goli 10 plus, mchezaji anahitajika kuheshimiwa, mchezaji huyo anahitajika kuogopwa.
Kama hajakupa kitu ambacho unakihitaji kwenye klabu yako na mheshimu Dossa. Maana wana Simba wengi wanalalamika ya kwamba clear chance ambazo amezikosa, kuna mechi ngumu za kuamua kama dabi ya Kariakoo. Akija kukosa hizo nafikiri atakuwaje yule?
Kwanza wakaangalie aina ya kikosi kilichowekwa, alafu wakaangalie mahitaji ya ile mechi ilikuwa ni nini. Wana haki ya kulaumu kwa sababu mchezaji unapokwenda kucheza Yanga, mchezaji unapokwenda kucheza Simba, we ni mkubwa, lazima uonyeshe ukubwa wako. Kwa hiyo je, ukubwa wa Ibrahim Doumbia tutahukumu kwa zile dakika 15? Ukubwa wa Doumbia tutahukumu kwa kukosa zile nafasi mbili? Mashindano si yanaendelea? Kesho akifanya vizuri,
Watajua utazungumza nini?
si ndio? Hilo ndo jambo ambalo kama wadau wa mpira, watu wa mpira wanatakiwa kukaa nalo. Ila mimi naamini Doumbia ni mzuri. Na ili Doumbia aonekane ni mzuri, ngoja tusubiri mechi zinazofuata. Lakini kitu ambacho mfano sisi wana Yanga tunaona namna tunavyomkebei Doumbia, kitu ambacho tunatakiwa tuwe nacho makini mno, isije ikatokea maiti akapiga chafya si kwa kuoshwa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Na maanisha hivi, isije ikatokea maiti ikapiga chafya si kwa kuoshwa. Yaani ikitokea tarehe 12 tunakwenda kucheza Yanga na Simba, alafu ikatokea Ibrahim Doumbia Osman akatia kambani,
Ya kambani. Ndio mtajua mnazungumza nini sasa.
hapo ndo watu wa Tanga wanaposema maneno yao usinene ukamara.
Usizungumze ukamaliza. Sasa lakini kiwango cha Kaletso kimewatia watu mashakani. Tachi zake ni hatari, anaweza kuwatoka wachezaji zaidi ya wawili. Tulizungumza mwanzo na ukasema kwamba Kaletso hauna mashaka naye. Kabla ya hapa kucheza Simba, ulimuonaga wapi? Maana sio kwa kodi zile ambazo tumeziona na pia kiwango chake kinaridhisha. Mechi moja tu watu wameprove kwamba ni mchezaji mzuri na ni bora.
Kalesto anatoka kwenye ligi kubwa barani Afrika. Anatoka kwenye ligi ambao ni mabingwa wa CAF Champions League. Anatoka kwenye ligi ambayo wao wenyewe nchi yao wanaita ni Ulaya ya Afrika. South hiyo. Yes. Kwa hiyo ikitokea kuna mtu yeyote anajaji kuhusiana na wachezaji wanaotoka ligi kuu ya Afrika, wakapimwe. Wakapimwe. Na hili lijirudie kwa watu wa Simba nao, kwa sababu hata kipindi kile si Yanga tulivyokuwa tunamiliki Skudu, wao walibeza. Na ndio maana sasa hivi mashabiki wa Yanga na wao wanafanya comeback. Lakini tukija kwenye uhalisia, South Africa toki chizi. Kaangalie sasa hivi kwenye hivi vilabu vikubwa vya Yanga na Simba, ni watu wangapi wanatoka South Africa? Leo imefikia kipindi mpaka mabenchi ya ufundi ya Yanga na Simba wanaomanage ni kutoka wapi? Unatia mashaka?